Kuisoma Pamba inavyocheza na kuweza kuingia na mkakati. Pamba unajua ni timu ambayo iko fiziki sana, na timu nyingi ambazo wanafundisha Minziro mara nyingi zinakuwa zina fiziki, zinakimbia, wafu wana uwezo sana wa bato hizi za kukutana kimwili. Umeona ni kugongana ile mtu mmewekeana paja, mmewekeana mikono na nini vitu kama hivyo. Na ndio maana unaona hata lineup yake ilivyoanza ilikuwa ni watu wale ambao wengi wanasema kama ni wavunja kuni hivi. Sio unanielewa. Alafu baadaye mchezo ulivyolainika anakuja kuingiza watu wa ubunifu na kumaliza mchezo kabisa. Kipindi cha kwanza ulikuwa huoni Yanga wakipata goli wapi? Kama tunakumbuka. Kabla ya ile free kick ulikuwa huoni Yanga wakipata goli sehemu gani? Njia zote zilifungwa na Pamba, na mwisho wa siku Yanga kwa ubora wao wanaufungua mchezo kwa kutumia mpira wa kutenga. Na uzuri wa Yanga hata ukiwafunga vipi watatafuta namna ya kufikia mashuti ya karibu na pia kwa pasi nyingi. Ukiangalia katika mchezo ule Yanga walifanya jumla ya majaribio 18. Japo mchezo ulikuwa unaonekana kama umefungika, lakini bado waliweza kujaribu. Na katika majaribio hayo mashuti ambayo lenga lango au kulenga goli mashuti 11, kwa mashuti 11 magoli 3. Bado walifanya kazi ya ziada, na pia huwezi kumtoa Yona katika kufanya kazi yake, kwa sababu ratio ya mashuti na magoli bado mashuti ni mengi kuliko magoli aliyofunga. Kwa hiyo hapo unaweza ukampa credit keeper, japo karuhusu goli 3, lakini bado aliweza kuzuia hatari nyingi kwa upande wa Yanga zisiwafikie. Lakini pia kwenye ukiangalia kwa upande wa Pamba nao hawakuwa nyuma, walipiga mashuti 4 yaliyolenga goli, mashuti 4 ambayo kulenga goli. Wanao walikuwa unaona wanatafuta kitu, na wao kipindi cha kwanza nadhani kilikuwa cha kwao zaidi kuweza kupata chochote ule mchezo. Ulivyokuja kugeuka na kufungwa ikawa vigumu hasa kipindi cha pili kuwafikia Yanga. Lakini kipindi cha kwanza unaona walikuwa na ubunifu fulani, lakini maamuzi ya mwisho yalikuwa magumu, aidha pasi au mtu afanye nini kuweza kumfikia Diarra. Na ndio maana hata hizo attempts mpaka unaona dakika 29 walikuwa na attempts 3 Pamba, wakati Yanga hana attempts yoyote golini. Shot on target walikosa mpaka dakika goli linafungwa la kwanza.